بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1446, tukiwa tuendelea na daura yetu hii, maudhu ambayo biidhnillahi taala nimekiwa mimi kuwa nitaizungumzia ni ghaslul mayiti wa takfinul mayit, namna anavyotakikana Muislamu kuosha maiti, kadhalika namna anavyotakikana Muislamu kumvika sanda maiti. Na maudhu hii tutaigawanya mara mbili kuanzia sasa kwa takriban nusu saa. Nitaeleza kwa maneno, na njia nitakayotumia nitatumia kitabu Ahkamul Janaizi wa Bid'aha للشيخ الألباني رحمه الله تعالى. كتاب أحكام الجنائز وبدعها للشيخ الألباني رحمه الله تعالى aliwahi kutusomesha شيخنا الشيخ أحمد الجزائري حفظه الله تعالى وجزاه الله عنا خيرا. Na tulipofika katika mada hii ya ghaslu almayit na takfinu almayit, baada ya kutusomesha akaonyesha kwa vitendo namna anavyotakikana Muislamu kumuosha maiti na namna anavyotakikana kumkifini maiti. Kwa na sisi leo pia insha Allah tutasoma mwanzo kwa kifupi, kisha baadaye, yani baada salati al-maghribi insha Allah taala tutafanya practically atakikana Muislamu amuoshe vipi ndugu yake anapofariki, kadhalika namna ya kumkifini maiti. Hayo mawili insha Allah tutayafanya kwa vitendo baada ya salatu al-maghribi insha Allah taala. Mwanzo kabisa, Waislamu tufahamuni kuwa kila ibada tunaoifanya kuna dharura kuisoma ibada kama hiyo. Na jambo la kusikitisha tupate kuwa katika upande haswa huu unaofungamana na maiti, wengi kati yetu sisi hujiweka mbali sana. Yani lau kama patokea kuwa mtu amefariki, utakuta kuwa ni wachache sana wanaojitolea jambo la kuosha maiti na kumkifini maiti. Na mara nyingi katika zile sababu nilizoziona katika sehemu nyingi ambao tumewahi kuenda, walillahi alhamdu wal minna, kusaidia katika kuosha maiti, la kwanza lafungamana na hali ya yule mtu na jambo la mauti. Bimaana mtu aogopa kumuona maiti, aogopa kujihusisha kivyovyote na maiti, na hili ni kosa. Muislamu hatakikani kuwa namna hiyo. Na sababu ya pili ni kuwa wengi hawajui aanze wapi katika jambo la kuosha maiti au jambo la kumvika sanda yule maiti. Na kwa kweli insha Allah taala leo tukimaliza hapa, kwa yule ambaye atasikiliza makini, utakuta kuwa ni jambo sahali sana, wala halina uzito wa aina yoyote ndani yake, isipokuwa lahitaji kutoka kwako wewe. Linapotokea jambo kama hili kwa mtu ambaye waweza kwenda kusaidia, usikae nyuma, kwa sababu kila maiti utakuta kuwa kuna jambo fulani ambalo la kuhitajia wewe kusoma zaidi. Bimaana kuweza kutokea hali ambayo itakuhitajia uulize, ujulie utafanya vipi. Kwa haitoshelezi kusoma na kuangalia namna gani au maiti.
Kuna uwajibu wa wewe sasa pia kuanza kusaidia kufanya ili na wewe usome. Ghaslu almayit. يقول الإمام الألباني رحمه الله تعالى: غسل الميت فإذا مات الميت. Na hapo mara nyingi wanafunzi wa wanasuali penda kuuliza, wa hal yamutu almayit? Usema idha mata almayit, je maiti wafa? Ama wafanya tarjama vipi? Tukisema idha mata almayit maana yake akifa nani? Maiti, maiti wafa. Allah almusta'an. Bismillah. Mtu yote ambaye ashasoma faraidh yomsikia mwalimu kila wakati akisema mata mayitun wa taraka kadha wa kadha wa kadha, mata mayitun. Lakini si sana kusikia mwanafunzi auliza kwa nini maiti wafa. Mayit kwa tashdidi ya maana yake ni aliyekuwa hai atakayekufa, na mait kwa ya sukun maana yake ni maiti. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, innaka mayitun, na alikuwa yuko hai, innaka mayitun wa innahum mayitun. Kwa haina shida yote kilugha kusema mata mayitun. Mayit maana yake ni yule aliyekuwa hai ambaye atafikiwa na nini? Na mauti. Kusema fa idha mata almayitu, bimaana yule mtu anapofariki, wajaba ala ta'ifatin minan nas an yubadiru ila ghaslihi, itawajibika kwa kundi la Waislamu kuharakisha jambo la kwenda kumuosha yule maiti. Akataja dalili za uwajibu wa kumuosha maiti na kadhalika kufanya haraka jambo la kumuosha maiti bila ya kuchelewa. Katika makosa ambayo yafanywa katika mujtamaa wetu sana ni kuwa mtu hufariki kisha wakangojewa watu wengine, yule maiti akawachwa katika hali kama ile, pengine wakati mwingine yapita siku moja mbili, kwa sababu aongojewa mtu fulani. Na usawa ni kuwa sheria tuamrisha kufanya upesi na kufanya haraka katika kumwandaa maiti na kumzika. يقول الشيخ الألباني: ويراعي في غسله الأمور الآتية، ويراعي في غسله الأمور الآتية. Achunge wakati anapomuosha maiti, wayura'i fi ghasli al-umur al-atiya, achunge mambo yanayofuata. La kwanza, awalan ghasluhu thalathan fa akthar ala ma yara alqa'imuna ala ghaslihi. Maiti huoshwa mara tatu au zaidi kulingana na wale wanaoosha maiti vile watakavyoona. Bimaana isiwe chini ya josho tatu, mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Ikiwa baada ya mara ya tatu pia kuna dharura ya kumuosha, bimaana bado kuna vitu vahitajika kuoshwa pale, basi watakwenda mara ya nne na ya tano. Muhimu akataja thanian, an takuna alghasalatu witran, iwe zile josho ni witri 3, 5, 7 wa hakadha. Na kwa kweli yatokea hali ambayo wahitajika kumuosha yule maiti zaidi ya mara tatu. Na hali kama hii mimi nishawahi kuiona kuwa yule aliyefariki alikuwa na maradhi ya kuendesha. Kabla ya kufikiwa na mauti akaendesha, ikawa ametapakaa kinyesi, ule uchafu, kawaida binadamu. Lakini shida ikawa wale ambao walihudhuria wakati ule hawakumwaga maji tuseme kumsafisha, wakamwacha vile vile kwa sababu walikuwa waogopa maiti, na wakamwacha masaa mpaka akakauka kabisa, na kile kinyesi kikakauka katika mwili. Kwa kuosha ikawa ni kazi kubwa sana, sababu ni kama tope liloganda, sasa waanza kulisugua, ikabidi aoshwe kama mara 7 ndio uweze kusafisha kila kitu. Kwa hivyo yawezekana kuoshwa zaidi ya mara tatu ikiwa watu wameona hivyo. Thalithan, An yuqrana ma'a ba'dha sidrun au ma yaqumu maqamahu fi at-tanzif kal-ushnani was-sabun. Katika zile josho unazomuosha yule maiti utachanganya katika baadhi yake na mkunazi. Na hapa kwenye mkunazi naomba nipafafanue. Kuna watu wakisikia mkunazi waenda tafuta mti wa mkunazi akatunda majani akayaleta. Aenda kwenye mti ule bado mbichi, achukua yale majani kisha atia ndani ya maji ili afanyeje? Wewe ukichukua majani mabichi ya mti ukayatia kwenye maji yatachanganyikana, yatasaidia nini? Mkunazi unaokusudiwa hapa ni yale majani yanapokaushwa husagwa ya kama mfano wa poda, hadhari mwajue tughusse, kisha ile ndio yatumiwa kumuosha, yawa kama mfano wa sabuni. Si majani ya mkunazi bwana. Ukaenda ukatafuta mkunazi kwenye kona pale ukaanza kutunda tunda ndio osha nao maiti. Osha nao maiti vipi? Mkunazi anaoshwa nao maiti ni ule mkavu uliokaushwa ukasagwa, yauzwa marikiti pale, ukienda ukiulizia utauziwa. Majani ya mkunazi yaliyokaushwa yafanya mfano wa sabuni kabisa. Ikiwa haikupatikana hivyo au ikiwa kuna sabuni, hakuna haja ya kutafutana na nini na mkunazi, yatosheleza sabuni. Na leo alhamdulillah kuna sabuni, waweza kutumia sabuni ile, mwaijua sabuni inanunuliwa dukani ile bar soap ile, au waweza kutumia pia sabuni maji maji kama vile shampoo, zile sabuni ambazo ziko maji maji zile pia zaweza kutumika. Muhimu tumie nini? Sabuni. Qala an yukhlata ma'a akhiri ghaslatin minha shay'un min at-tibi wal kafur au la. Inshallah tukifanya practically nitaonyesha ile kafur ambayo huwa yawekwa ndani ya sanda. Katika mojawapo wa zile josho au ile josho ya mwisho, ataoshwa yule maiti kwa kutumia maji na kafur. Ile kafur yavunjwa yatiwa kwenye maji, na mara nyingi ile ndoo yawekwa kando, yachanganywa na ile kafur kwa sababu yachelewa kuyayuka. Kwa wakati nyinyi muendelea kuosha, ile ndoo ambayo mwaweka kafur yawa ya mwisho. Ikiwa kafur haikupatikana, ambayo ndio aula, waweza kutumia manukato yoyote mazuri, hata misk, ukachanganya yale maji na misk, ikawa ndio josho yake ya mwisho atakaogeshwa nayo. Khamisan, naqdhu adh-dhafairi wa ghasluha jayidan. Ikiwa kwa mfano ni mwanamke nywele zake amesonga, kwa hivyo atafunguliwa mwanzo zile nywele zake ili aoshwe vizuri kichwa chake. Sadisan, tasrihu sha'rihi, kumchana nywele yule maiti, na haswa ikiwa ni mwanamke, kwa sababu nywele huwa ni ndefu, kwa hivyo zachanwa zile nywele zake. Ama ikiwa nywele ni fupi hakuna haja, na mara nyingi wanaume si sana, sababu nywele ni fupi. Sabian, ja'luhu thalatha dhafaira lilmar'ati wa ilqa'uha khalfaha. Kwa mwanamke zitagawanywa zile nywele zake mara tatu, kulia, kushoto na katikati, kisha zitasukumwa nyuma yake, yani zitasongwa mara tatu kisha ziwekwe nyuma yake. Thaminan, albad'u bimayaminihi wa mawadhi'i alwudu'i minhu, kuanza na upande wa kulia, na kabla ya kuanza kumuosha ataanziwa na sehemu za wudhu. Bimaana yule maiti mwanzo atatawadhishwa kama anavyotawadha mtu kwa ajili ya swala, isipokuwa hawezi kusukutua na kuingiza maji puani, kwa hivyo kitatumiwa kitambara katika kumsugua mdomo na pua ndani. Akimaliza kutawadhishwa ndio ataanza kuoshwa kuanzia upande wa kulia kisha upande wa kushoto. Na wudhu huwa kabla ya kumuosha. Wudhu utawadhishwa yule maiti kabla ya kuanza kumuosha, si baada ya kumuosha. Kwa kabla ya kuanza mwanzo umtawadhisha, kisha ndo baada ya kutawadhisha kumtawadhisha yule maiti utamuosha. Tasian, jambo la tisa, an yatawalla ghasla dhakari rijal, mwanamume ataoshwa na wanaume wenzake, wal untha nisa, na wanawake wataoshwa na wanawake wenzao.
Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala aliulizwa hili suala katika Fatawa Nur ala Darb. Bwana mmoja akasema, nilisafiri na mama yangu, ikawa hakuna mwanamume isipokuwa mimi, akafa. Ikawa katika kuoshwa, yani afwan, kulikuwa hakuna mwanamke isipokuwa mama yangu, wote walikuwa ni wanaume, yeye na mamake tu, ndio mamake peke yake ndio mwanamke pale, akafariki. Je, naruhusiwa mimi kumuosha? Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala akataja kuwa haifai kwa mwanamke kuoshwa na mwanamume hata akiwa ni mtoto wake. Kwa hivyo atafanya nini? Atamfanyia tayammum kisha amfunge sanda aende akamzike. Badala ya kumwosha atamfanyia tayammum kisha afungwe sanda akazikwa. Illa mastuthniya, isipokuwa wale ambao wamepewa ruhusa hiyo, ambao ni baina ya mume na mke peke yake. Mwanamume ambaye aruhusiwa kumuosha mwanamke ni baina ya yeye na mke wake peke yake, na mwanamke anayeruhusiwa kuosha mwanamume ni kumuosha mume wake peke yake, kama ilivyothibiti jambo hilo kufanywa na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alipofariki alioshwa na mke wake, na Fatima radhiyallahu anha alipofariki alioshwa na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda. Ashiran, an yughsala bi khirqatin aw nahwiha tahta satirin lijismihi ba'da tajridihi min thiyabihi kulliha, awe ataoshwa wakiwa watu wamevaa vitambara mkononi. Bimaana utavaa kitambara mkononi wakati unaposugua ule mwili, tena chini ya kile kinachomstiri yule maiti, bimaana utaosha kwa chini, huku juu amefinikwa ili kumstiri aura yake. Kwa hivyo ataoshwa kwa chini baada ya kumvua nguo zote. Kwa hivyo atafinikwa na mfano wa bedsheet ile kama tutakavyoona insha Allah, kisha atakuwa akioshwa kwa chini ya ile bedsheet, utamuosha yule maiti. Fa innahu kadhalika kana al'amalu ala ahdi an-nabii sallallahu alayhi wasallam, hivi ndivyo ilivyokuwa tangu wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha ataja dalili, akataja hapa wayustathna mimma dhukira fi rabi'an, istithna katika lile lilotajwa la nne, nalo ni kutia manukato katika maji, isipokuwa almuhrim, yule aliyefariki akiwa katika hali ya ihram, huyu haitafaa kutumia manukato wakati wa kumwosha, haitumii manukato. Fa innahu la yajuzu tatyibuhu, haifai kumtia manukato kwa sababu katika hali ya ihram yeye alikuwa ni haramu kwake yeye kutumia manukato. Kwa hivyo hatumii manukato, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa innahu yub'athu yawm alqiyamati mulabbiyan, atafufuliwa siku ya kiyama akiwa katika hali yake ile ile, akiwa yaleta talbia, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik ila akhirih. Akataja pia wayustathna aidan mimma warada fi ya tisa tasi'an an yatawalla ghasla adh-dhakari ar-rijal wal untha an-nisa, akasema yustathna az-zawjan, kama alivyotaja mke na mume. Fa innahu yajuzu likulli minhuma an yatawalla ghasla al-akhar, yajuzu kwa mwanamke kumuosha mume wake kama vile yajuzu kwa mwanamume kumuosha mke wake. Kwa hiyo ikiwa waweza kumuosha mke wako fabiha wa ni'mat, waweza kusimamia hilo jambo. Na mwanamke akiwa yuwaweza kweli kumuosha mume wake, basi atamuosha. Ingawa leo tusema jambo hili ni gumu sana, mwanamke atakaa aliye pale ama muoshe mume wake. Kwa hiyo lakini ikitokea namna hiyo basi yajuzu, haina matatizo yote. Thalitha ashar, jambo la 13 akataja an yatawalla ghaslahu man kana a'rafa bi sunnati al-ghusl, awe atasimamia an yatawalla ghaslahu man kana a'rafa bi sunnati al-ghusl, awe atasimamia jambo la kumuosha yule aliyemjuzi zaidi wa kufahamu sunna ya kuosha. Kwa hiyo yule aliyemjuzi zaidi katika kuosha yeye ndiye atakayetangulizwa. Kwa hiyo kwa mfano ikitokea Kwahitajika maiti kuoshwa na ajulikana mtu fulani yuwafahamu zaidi jambo la kuosha maiti, basi yeye ndiye atangulizwe, na yawezekana yeye asimamie ile amalia. Si lazima wale wote wanaohudhuria pale wawe ni wajuzi, lakini mmoja akiwa mjuzi akawa yuwafundisha wale wenzake, fanyeni hivi, wamsikilize, lakini basi yatosheleza. Hata mtu mmoja akipatikana ambaye ni mjuzi, wakawa watu wote wamsikiliza. Kitu kimoja ambacho ni cha makosa, ikiwa amechaguliwa mtu kuwa wewe ndio utasimamia jambo la nini, la kuendesha kumuosha maiti, basi kusiwe na laghat, kusiwe na kelele. Akiwaambia sasa hivi tuanza hivi, nendeni. Ikiwa kuna jambo amesahau, mkumbushane, lakini si akisema hivi mwingine asema vile. Kuna wakati mmoja nimekwenda kuosha maiti, jamaa wakasema wewe simamia jambo la kuelekeza watu kuosha maiti. Tukubaliana, sawa. Akaja mtu mzima mmoja akakaa kando, ye haoshi, amekaa na kiti pale. Sasa kila nikisema fanya hivi, yule mzee asema msifanye hivi, fanyeni hivi. Alikuwa khurafi. Kila akisema sasa tutaanza kutawadhisha, kutawadhisha mwisho. Nikamwambia simameni. Wewe mzee, mimi simjui. Mzee samani bwana, kuheshimu. Njoo wewe uoshe ama toka hapa. Sasa watu wengine wana ni ujeuri, lakini mutaosha nini pale na kuna mtu kama huyo? Mwanzo jahili, kisha mjuaji. Na maal asaf hao ndio wanjia sana Mombasa. Yani watu ambao majahili wajua. Mimi naona hayat kibar aljuhala iko kwetu hapa, si hayat kibar alulama. Yani mtu hajui lakini wajifanye yuwajua. Na hapa ndio utapata Mombasa peke yake ndio utapata watu kimwambia watu watafundishwa inshallah kuswali. Haya, tuambiwa tujui kuswali bana. Hatujui kuswali sisi. Ha? Hao ndio wanjaa hapa kwetu. Sasa kama wewe wajua basi endelea. Kwa hiyo si sawa kupiga kelele juu ya maiti. Huyu asema hivi, yule asema vile. Tuanze kulia, tuanze kushoka. Ya nini kelele hizo? Al-a'lamu bis-sunna atangulizwa pale, kisha asikilizwe, kusiwe na laghat, kusiwe na kelele katika ile sehemu ya nini, ya kuosha maiti. Mmoja anayesimamia akiwa maadamu yafahamu, alhamdulillah amesoma, basi asimamie na asikilizwe, watu waendelee na ile amalia. Ni kitu sahali sana. Kukipatikana ushindani kitakuwa kitu kizito, lakini mtaona insha Allah taala ni kitu kimoja sahali sana, insha Allah mtakifahamu leo leo. Kwa yule ambaye hajawahi kuosha maiti, insha Allah taala baada ya leo usikae nyuma, nenda saidia, ndio utafahamu baada ya kuosha soma. Sheikh Al-Albani rahimahullah taala asema waliman tawalla ghaslahu ajrun adhimun, ili tusibakie nyuma katika kuosha maiti. Yoyote anayeosha maiti ajue ana ajiri kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akasema bishartaini ithnaini, kwa masharti mawili. Yakikosekana haya masharti mawili upate ajri. Al-awwal, sharti la kwanza, an yastura alayhi, awe atamsitiri aibu yake yule maiti. Bimaana ikiwa umeona jambo lolote la aibu, baki nalo pale pale. Usitoke tu pale nje ukaanza kuambia watu huyu fulani bwana, kumbe alikuwa na kovu mahali fulani, kumbe alikuwa na hivi, kumbe Na wakati mwingine yawezekana kweli kuwa mtu amekufa na suul khatima kweli kabisa, lakini bado ni Muislamu. Kwa hiyo mstiri, kuna alama labda utaiona ambayo si mzuri, nyamaza wewe, endelea kuosha, ukimaliza nenda zako. Kwa hivyo an yastura alayhi wala yuhaddith bima qad yara min almakruh, asieleze mtu yoyote kile kitu huenda akakiona ambacho si kizuri pale, asimwambie mtu, anyamaze kimya. Kisha akataja adilla katika hilo. Athani an yabtaghi bidhalika wajha Allah, awe atafanya kitendo hicho cha kuosha maiti kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
La yuridu bihi jazaan wala shukuran wala shay'an min ad-dunya, hataki chochote katika mambo yoyote kidunia, malipo wala shukrani kwa mtu yoyote, yeye wafanya lillahi ta'ala. Na hili ni jambo ambalo linajulikana kuwa ibada yoyote haiwezi kukubaliwa isipokuwa mtu akiwa na nini? Na ikhlas katika ile ibada anaoifanya. Innamal a'malu binniyat faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Kwa hiyo masharti mawili haya yakipatikana biidhnillahi ta'ala, basi ana ajiri kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yule anayemuosha maiti. Mpaka hapa naeleweka? Tuenda vizuri? Haya. Asema Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, wa yustahabbu liman ghasalahu an yaghtasila, yapendekezwa kwa yule ambaye atamuosha maiti, akimaliza kumuosha maiti yapendekezwa, sio wajibu, yapendekezwa na yeye ndiye akafanya nini? Akaoge. Yapendekezwa kwa yule muoshaji wa maiti na yeye pia aende akaoge. Ni jambo ambalo lapendekezwa wala sio wajibu. Kisha akatupa faida Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, ambao pengine ndio tutamalizia. Wala yushra'u ghaslu ash-shahidi qatil al-ma'raka, wala sio sawa, si katika sheria kumuosha shahidi aliyeuawa vitani. Kuna wengi ambao katika dini yetu waitwa shahidi, eh? Anayekufa kwenye maji ni shahidi, anayekufa kwa maradhi ya tumbo ni shahidi, anayeangukiwa na nyumba shahidi, anayechomeka akafa shahidi, sio? Ametaja hapa Sheikh Al-Albani. Lakini hao mashahidi wote hao wengine waoshwa kama kawaida. Kesho akhira hukumu yake ni shahidi. Lakini huyu shahidul ma'raka anayekufa vitani, bimaana kuna jihadi, sio jihadi feki ya Khawarij, jihadi ya kikweli, akauawa katika uwanja wa vita akiwa wapambana dhidi ya kufara, akauawa, yule huzikwa pamoja na damu yake, haoshwi, bali pia havuliwi zile nguo zake, afunikwa sanda juu ya nguo zake vile vile alivyo, kisha iwazikwa vile vile alivyo. Kwa hivyo anayekufa katika vita huyu haoshwi. Haya ni baadhi ya yale aliyotaja Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala ala ruusi al-aqlam, lakini hapa ndani ametaja dalili ya kila ambacho tumekitaja, ameeleza dalili zake katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulichokikusudia sisi ni kugusia tu ile process ambayo itafuatwa katika kumuosha maiti. Tukija katika kumkifini maiti, asema wa ba'da al-faraghi min ghasl al-mayyit yajibu takfinuhu liamri an-nabii sallallahu alayhi wasallam bidhalika. Baada ya kumuosha maiti ni wajibu sasa kumkifini, kumfunika kwa sanda, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha jambo hilo. Na hili jambo la kumkifini akataja mengi hapa, ambao zaidi sisi tutakaonufaika ni yale ambayo tutayafanya kwa amalia, kwa vitendo. Insha Allah taala baada ya salati al-maghribi tutaeleza kwa vitendo namna inavyofungwa sanda na itatengenezwa kwa namna gani ili tuweze kumfunga. Zamani kulikuwa na watu fulani maalum ambao wao ndio walikuwa waoshaji wa maiti na wao ndio walikuwa wafungaji sanda. Sasa mtaani pale pakifa mtu huitwa wale, akaja pale, lakini yeye hana haja ya kukufundisha wewe kuosha, yeye atakabakie, ile ni kazi yake. Kwa akija pale akwambia, wewe wajua kushona sanda? Wajua wewe? Wajua kushona sanda? Sijui. Basi kaa kando. Kumbe mzee hataki wewe ujue. Sikilizeni niwaambieni kitu kimoja, msitishiwe na mambo ya kushona sanda. Mimi sikumbuki lini nimemkifini maiti nikashona sanda. Siku hizi alhamdulillah zile sanda zinavyotengenezwa zatengenezwa vitambara vitatu, moja, mbili, tatu juu ya nyingine, vile vile ilivyo, wafunga ya kwanza, ya pili na ya tatu. Zamani ilikuwa kile kitambara ni kembamba, Sasa kushona maana yake nini? Yani kushona kuiongeza. Hiyo si hata ukienda kwa mshonaji nguo pia yofanya. Ukimwambia mshonaji nguo tena atakutengenezea vizuri kwa mashini. Sio muelewa nazungumza nini? Yani hiki kitambara hakimtoshi maiti. Sasa yatakana kiunganishwe na kitambara kingine ili iwe pana. Sio muelewa? Ati mtu atishia wewe wajua kushona hapa. Ah, sijui vipi. Si nitakwenda kwa fundi nilete hichi kitambara nimpelekee fundi, mwambie fundi wajua kushona sanda, ashona hapa. Hii mambo gani sasa? Kwa hivyo si jambo zito. Alhamdulillah, leo ukienda pale makaburini sasa hivi ukamwambia kuna mtu amefariki, utaulizwa nini? Ni mtu mkubwa ama mwembamba? Ukisema mwembamba utapewa sanda size ya yule mtu mwembamba. Ukisema ni mkubwa utapewa sanda size ya mtu mkubwa. Kwa hivyo pia nyinyi jaili yenu imesalimika na nini? Na swali, wajua kushona sanda, nitakwenda kununua Kikoani. Yauzwa pale Kikoani tayari ya mtu mkubwa na mtu mwembamba. Ukienda pale waulizwa wataka pana ama nyembamba. Ukisema nyembamba wapewa, ukisema pana utapewa ile pana ambayo hauhitaji kuongeza. Na ikihitajika kuongeza basi ni hivi nilivyosema. Yani akapewa mshonaji akaambiwa unganisha kitambara hiki na hiki, atapitisha mashini vizuri na kitashikana vizuri kabisa kuliko hata kushona na mkono. Kikishikana hivi basi vitambara huwa ni vitatu, moja, mbili, tatu. Na namna ya kufunga insha Allah taala hiyo tutaonyesha biidhnillah taala. Sasa kwa wale waoshaji wanaosha maiti, tumetaja kuwa ili ajira uipate isiwe utaomba ujira kwa kuosha maiti. Ukiomba ujira, ukisema nilipwe mimi kwa kuosha maiti, basi hapo huna nini? Huna isipokuwa kama ni mwanamke, isipokuwa zile leso ulizoziomba. Na kuna akina mama wao waosha maiti, lakini akwambia zile leso wanazooshea maiti zile wao tumia leso, ambapo hakuna dharura, lakini wao tumia leso. Maana hakuna tofauti baina ya mke na mume katika kuosha. Yani sio kuwa mwanamke yachukua leso kisha jifunga na maleso atia maleso kule ndani. Ni vile vile aoshwa na wanawake namna mwanamume anavooshwa na wanaume. Kwa zile leso zaletwa nyingi, haijatosha, ongeza. Kumbe wakimaliza kuosha kwamba zile leso zote nzetu. Kwa hiyo wao wazifanye ziwe nyingi ili aondoke na jora nzima ya leso. Basi hauna ajira wewe isipokuwa hizo leso zako ulizoondoka nazo, kesho mbele ya Allah huna chochote. Kwa tuchunge ili jambo isije tukakosa ajiri. Sio kila kitu watu wafikiria dunia tu. Yani mpaka katika jambo la maiti pia yeye afikiria nini? Dunia. Kuna mahali pengine kidogo tafuta na wewe akhira yako. Ya leo tupata tabu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema wala tansa nasibaka min ad-dunya. Leo tuomba watu wala tansa nasibaka min al-akhirah. Namna watu walivyovama katika dunia. Kwa hivyo jambo la kuosha maiti lisifanyiwe biashara ili tupate ajiri yetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.